أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أيها المشاهدون والحاضرين، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية لقد ذكر في القرآن الكريم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, amani ya Allah iwe juu yenu. Bado tunaendelea na kipindi chetu cha Almusamaha Karim. Kama tulivyokwisha kusema, leo imezidi kuwa ni siku maalum. Almusamaha inaendelea kwa kasi na bado tunazidi kusisitiza insha Allah, saufa yati bimubasharatin, muda si mrefu itakuja kuwa live kabisa. Tutatumia Zoom na vifaa vya kitaalamu ili yoyote aliko duniani apate kupata nasaha. Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Liman, nasaha hizi wapi? Kwa ajili ya nani? Lillah, kutoka kwake yeye Allah mwenyewe, wali rasulihi, na hata kwa mtume, wal aimmatil mu'minin na mpaka kwa viongozi wa waumini. Nasaha ni kitu muhimu sana. Lazima binadamu wapeane nasaha kwa sababu tuna tabia ya kukoseana kidogo. Leo nipo na ndugu zangu hapa wawili, tuwasikilize kidogo, wametufanyia ziara insha Allahu khairi. Nini wanataka kuzungumza mashekhe? Kwa mukhtasar, kwa sababu leo kidogo saa yetu inakwenda kwa haraka, niseme mumekaribishwa. Fadhal mashkura wa mahjura.
Alhamdulillah. Naam, Shekhe, tunashukuru kwa ukaribisho wako, na sisi tukutake msamaha kwa kukupotezea muda ama kuvunja shughuli zako ambazo kwamba umezipanga kwa wakati wa sasa uzifanye.
Wajib.
Sasa tunajua kwamba una mambo mengi kama tunavyokuona. Sasa utatusamehe tu kwa huo wakati ambao kwamba tumekuingilia.
Bila shaka.
Sasa jambo kubwa ambalo kwamba limetuleta hapa ni kutaka fatwa kidogo. Kuna majambo kadhaa yamejitokeza. Wazazi wetu hakukuwa katika maadili ya kidini, tuseme mazingira ya kidini. Sasa sisi wakati tunakuwa kidogo tuliona wenzetu ambao kwamba wanatambua kidogo mazingira haya ya kidini, basi tukajiunga nao. Hatimaye tukajua baadhi ya mambo yanayohusiana na dini ambayo kwamba wazazi wetu hawayajui. Sasa baada ya hapo kukatokea mambo ya kuneemeshwa na Allah chochote kitu, tukawa tunanunua viwanja, mashamba mingi mingi. Basi hatununui tu yale mashamba, isipokuwa tunawahusisha wazazi wetu. Sasa mzazi kwa kuwa neema ile anaitumia kama yake, akaona kila ambacho kwamba tunamkabidhisha sisi, baba tumenunua sisi, hiki hapa ni chetu hiki. Kama lau tunaondoka kesho kutwa, basi jua hii ni mali ya wanao, na ukae ukiitizama kama mali ya wanao. Sasa kumwambia mzee vile ndo kishapata nafasi ya kuuza. Basi kila ambacho kwamba tunakifanya, kila misingi ambayo kwamba tunaiacha hii kama misingi yetu sisi, basi tunakuta mzee kisha ingiza katika bajeti zake, kesho na kesho kutwa mkirudi naambia sehemu hii sio yenu, nakuta watu wengine. Hili tumeshindwa tu kulizungumzia kifamilia kwa sababu tuna hofu kwa kuwa kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo katika nyoyo zao. Tukaona tukizungumza tu hili tunaweza tukakosa radhi zao. Sasa ni vizuri zaidi tukapitia kwako wewe ili tupate maneno mazuri ya kuzungumza nao, ama wewe upate maneno mazuri ya kutuunganisha sisi ili tupate maelewano na wale wazazi na tujue kwamba tatizo liko wapi mpaka inakuwa katika hali hiyo. Na jambo jingine, tuna baba yetu mdogo, hivyo hivyo kulitokea tofauti za kwamba yeye kuondoka ikawa ni mtihani, kile alichokiacha sisi hatukioni.
Kaondoka kwenda wapi?
Alitangulia mbele ya haki. Sasa ni kama mirathi, na sisi tunahusika naye ana watoto, lakini kutokamana na watu ambao kwamba amewaacha, basi hatukuangulia chochote katika mali ile. Sasa tumekuja kutaka fatwa katika hili ili tupate kujua namna gani tutaendelea kuishi. Hivyo shekhe, ndo ambalo kwamba limetuleta hilo.
Na mzee hizo pesa akiuzia anafanya nini labda?
Yeye mambo yake tu mwenyewe, na kila siku kimkuta ukwambia sina hela, kuna mistake imetokea, sasa mmeifanya, kama mnataka kufanya chochote fanyeni.
Nashukuru. Tayari au kuna mengine?
Shekhe, mimi naona ni hayo tu.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anijalie kukueleza ya kukueleza na ya kufidisha katika nafsi yako. Jambo la mwanzo ni kusahihishe kidogo kwa njia njema. Bwana Mtume anasema wa'ati au wa'ta dhi kulli haqqin haqqa, kila chenye haki yake basi kipewe haki yake. Umesema ni kupe fatwa. Fatwa maana yake ufumbuzi, na maana ya fatwa, fatwa zina watu wake. Anayetoa fatwa anaitwa mufti, na anayetaka fatwa anaitwa mustafti. Kwa hiyo mimi nitakupa nasaha, sitokupa fatwa, japo haikatazwi kwa sababu dini haiwezi kwenda bila ya fatawa. Na fatwa kila mmoja ana haki ya kuzitoa kama amezisoma kisharia na watu wanamjua kweli amesoma. Na fatwa zetu itakiwa zitizame ulama ina salafu salih, wema waliopita. Kwa hiyo tuwe sisi manakal, tuwanukuu. Lakini fatawa za maisha zipo, kwa sababu hata Imamu Ahmad bin Hanbali lilitokea jambo zama zake. Yuko mwanamke mmoja akiwaosha wenzie, anawasimanga mwoshaji mayit. Akifanya taghsil mayit, akawa anampiga piga yule maiti sehemu yake ya siri, mwanamke mwenzie anamwosha. Umekufa kwa sababu ya uasherati na waume za watu, mara ule mkono ukafanya nini? Ukanasa pale. Walivonasa ule mkono hautoki, imamu akapelekewa hizo habari kwamba wewe ndio imamu fi asrina hadha, sasa tupe fatwa. Alilia sana Ahmad bin Hanbali kwamba wallahi mimi nitatoa fatwa, walopita hawakutoa fatwa hii kwa sababu haijawatokea. Ndio maana nasema fatawa zinatokamana mara nyingine na mazingira. Kwa hiyo nitakupeni ushauri, na kwa lugha nyingine ndio hizo fatwa, maana ufumbuzi. Sawa, utapata ufumbuzi. Jambo la mwanzo, mujitahidi sana sana ili jambo lenu leo litakamilika nusu, lakini halijakaa uzuri. Lazima mujitahidi, mumnasihi mzee, mje naye hapa tupatanishane, ajue hii ni haki yake, hii si haki yake. Mtakuja naye tumpe nasaha kwa lugha nzuri. Sijui mnachokizungumza huko mpaka umejitumua ukaje hapa, wallahu aalam. Hilo la kwanza. La pili, hata hizo mali za hao walioachiwa mayatima pia vile vile ni vitu muhimu sana, na hili nitakupeni ofa kwamba hata mimi nitalifuatilia inshallah, ili waje tulizungumze, kwa sababu watu wengi sana wanahangaishwa na mambo ya mirathi, wanadhulumiwa kwa kiasi kikubwa sana watu. Sorry, kiasi kikubwa Dhulma katika jamii inakuwa ni nyingi sana, watu hudhulumika na watu huwa mafukara na hupelekana mahakamani. Hizi kesi hizi ni nyingi sana, tunazisikia watu wakilalamika, watu hawana hofu ya Mungu, hawataki kuhukumiana kidini. Ndio mtu akishaanza lake kishaanza lake kishaamua. Kwa hiyo hili tutafanya suluhu na nasaha. Ama nasaha ya fupi ya leo nitakayokupeni, huyu ni baba yenu, na kama ameuza maeneo yenu au ni baba yenu mdogo pengine ameuza maeneo yenu, ni kweli amefanya kosa. Hili ni kosa kwa sababu si haki yake. Wala dhara walidun, wala simdhuru mzazi kumdhuru mwanawe, wala mtoto asimdhuru mzazi wake. Kwa hiyo hapa amefanya kosa. Ama hukumu yake katika hii kosa aliyoifanya, hukumu yake ni kama ifuatavyo. Hata watu wazima wanakosea, lakini hatuwatii makosani. Hatuwezi kumdai, isipokuwa tunaambiwa imsahil khata liajli al-ukhuwa wala tamsahil ukhuwa liajli al-khata. Lifute kosa kwa ajili ya undugu uwepo uendelee. Usifute undugu na kuukata undugu kwa ajili ya kosa. Kwa hiyo hili ni kosa la baba. Ili kosa tumekosewa sisi, itabidi kwa sisi ni watoto tulifute ili kosa, lakini kwa ajili ya undugu na ile heshima kama baba, kwa sababu bado hatuwezi kumlipa pamoja ametutendea hayo kwa yeye kutuleta hapa duniani, hahukumiwi. Kwa kama ulivyokuja uhitaji kupata maneno mazuri na nasaha, yule bado ni baba, hata aweje bado ni baba. Na hata wewe pia Mungu unamkosea, lakini Mungu pia anakusamehe kwa ajili wewe ni kiumbe chake. Kwa hiyo bado katika hili hatuwezi kumhukumu. Japokuwa kuna baadhi nikisema kesi hizi nikiamua kuzifungua na ningezisikilizisha watu wengi wangelia sana. Lakini kuna wazee wamefungwa magerezani na watoto wao na mabinti zao. Hata mimi huko nyuma nyuma katika nasabu yangu kuna mmoja alishawahi kumweka ndani baba yake. Hizi ni hatari hizi. Na ningeamua kufungua haya maelezo watu wakayaona wangelishangaa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa hakika watu wanatendeana madhila mbalimbali, wanawaadabisha wazee wao, wanafunga wazee wao. Hiyo ndo hali halisi ambayo ipo. Sasa basi sisi tusifikie huko. Mzee kateleza kibinadamu, mara nyingine ni kuchukua tu tahadhari, lakini bado tumvumilie na bado tumheshimu na tumstiri. Sasa kwa sababu mmekuja kuhitaji nasaha, mimi ninachokisema hususan katika hawa ambao wana haki yao hawapewi, ndo waje hao watoto mayatima waje, na hao walioshikilia hizo haki hawataki kuzirejesha nao tufanye mpango waje, na mnaweza mkatuachia simu zao inshallah tukawapigia, watakuja hapa. Nirudie tena kusema hili jambo la mambo ya miamala, na ndugu wengi wanagombana shamba, nyumba, duka, gari, kipando. Hivi vitu hivi vimeleta gagaziko kubwa sana katika familia nyingi, na familia nyingi zimekatana kwa ajili ya hivyo. Baba yetu katuachia nyumba, baba mdogo kashikilia akasema yake na anatufukuza. Baba kafa katuachia hiki, lakini hatutaki kupewa. Hivyo hivyo, sijui watoto wa mama mkubwa wamefungia akaunti ya baba anaijua yeye, wao hawataki kutupa. Na kila siku watu wanakwenda mahakamani. Sasa naamini ukija na huyo ambaye hivyo vitu hataki kutoa au mzee anayefanya hivyo, naamini tutapata mengi sana. Lakini leo neno ninalokupa moja tu, futa kosa kwa ajili ya undugu, usifute undugu kwa ajili ya kosa. Na uwe na subira, tafuta maneno mazuri ya kumconvince na kumadvise mzee wako, na wote mmoja kwa pamoja, alafu haya mambo yatakuisha inshallah. Labda kama una la ziada ndugu yangu.
Sheikh, sina la ziada.
Sasa kama huna la ziada, siku kama hukuafikiwa kurudi, maneno ninayoyasema nasema ya kwamba jitahidi hili kosa lifute na msamehe mzazi wako, kama ni wewe mwenyewe au kama ulikuja kumuulizia mtu.
Basi inshallah.
Na kuomba ni wewe mwenyewe, basi nakuomba sana tena sana, uvumilie, ustahimilie na umuombe dua Na umsamehe sio hapa tu, fi dunia wala akhira.
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Na hesabia ni sehemu kama umempa ni matumizi. Kama si cha mwanae angekiuza. Ameona wewe ni mwanae anakumiliki, wallahu alam. Kwa hiyo karibuni tena, Mwenyezi Mungu akupeni subira inshallah na akuongezee pale palipoondoka kwa ajili ya fadhila na heshima ya mzee.
Inshallah. Shukran. Shukran inshallah.
Jazakumullah khair. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.
Salamu alaykum.
Shukran. Habibi. Upo habibi? Haya inshallah. Karibuni sana.
Haya inshallah.
Jazakumullahu khair.